Na unajua watumishi wa Bwana hawa waga wanaenjoy kwenye ushuhuda. Kama mtu akiwa anatoa ushuhuda kweli huwa mtumishi anaenjoy. Sasa hapa tutaenda kuna nini ushuhuda. Karibu madam kwa ajili ya ushuhuda.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Sasa mambo waga inakuwa hivi kwamba tulikuwa tuna maombi ya siku 7 na kuna madam amekutana na Bwana. Naomba nimkaribishe kwa ajili ya ushuhuda. Karibu mama.
Asante mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana jamani.
Amina, amina. Karibu.
Mimi na ushuhuda mtumishi.
Karibu, karibu. Ndio.
Mtumishi, mimi nina miaka 5 kwenye ndoa yangu.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 5 kwenye ndoa yangu.
Miaka 5 kwenye ndoa.
Ndiyo mtumishi, lakini nilikuwa na komwe kubwa sana ili kwamba mume wangu alikuwa anashindwa kunipiga kisi.
Yaani ulikuwa na nini?
Nilikuwa na komwe kubwa sana.
Ulikuwa unasumbuliwa na komwe.
Ndiyo mtumishi.
Sasa waambie makutano nini kimetokea baada ya kufika kwenye madhabahu hii? Waambie.
Baada ya kufika kwenye hii madhabahu mtumishi, Mpaka sasa komwe alipo kabisa.
Ndiyo, waambie. Komwe lote limeisha.
Ndiyo mtumishi.
Mtikise jirani yako, mwambie na wewe komwe linakuisha jioni leo. Mtikise jirani yako, mtikise. Ndio.
Na ushuhuda mwingine mtumishi.
Una ushuhuda mwingine?
Ndiyo mtumishi.
Kwamba Bwana anakutendea mishuhuda mingi mingi peke yako.
Ndiyo mtumishi.
Ndiyo, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ushuhuda wangu wa pili mtumishi.
Ndiyo.
Mtoto wangu toka darasa la kwanza hadi la tatu.
Ndiyo.
Alikuwa anashika nafasi ya 10 na hadi 20 na mtumishi.
Yaani kuanzia darasa la kwanza hadi la tatu anashika nafasi ya 10 na hadi ya 20 na.
Ndiyo mtumishi.
Haya, mwambie wape vitu. Nini kimetokea baada ya kufika kwenye madhabahu?
Baada ya kufika kwenye madhabahu hii mtumishi, uliniombea.
Ndiyo.
Na baada ya kuniombea mwanangu kuanzia hiyo siku sasa amekuwa wa mwisho kabisa.
Yaani waambie makutano wanataka wajue amekuwa wangapi baada ya kukanyaga kwenye madhabahu. Waeleze.
Baada ya kukanyaga kwenye hii madhabahu amekuwa wa mwisho kabisa.
Wewe ulianza vizuri. Amekuwa wangapi?
Amekuwa wa mwisho mtumishi.
Yaani hapo wanataka wajue amekuwa wangapi? Wangapi waonyeshe wangapi amekuwa wangapi? Watajie namba, wataki kujua kwamba amekuwa. Taja namba. Uoni?
Amekuwa wa mwisho mtumishi.
Taja namba. Wanafunzi walikuwa wangapi kwenye darasa lao?
Wanafunzi walikuwa 210.
Haya, kwenye 210 amekuwa wangapi?
Yeye ndo amekuwa 210 mtumishi.
Ah, unaniharibia kazi, ondoka. Lete mic yangu kwanza hapa.